Vijana katika kaunti ya Pokot Magharibi wameanzisha mchakato wa kuhakikisha watoto wasichana wanarejea shuleni ili kupata elimu. Kwa muda mrefu wanafunzi wa kike katika eneo hilo wamesahaulika kimasomo kwa kuozwa mapema. Na kama anavyotuarifu Collins Shitiabayi, vijana hao wameamua kutumia sanaa ya muziki kuhamasisha umuhimu wa kuacha mila zilizopitwa na wakati zinazohujumu haki na elimu ya mtoto msichana.
Kukeketa kwa wasichana tunakataa, sisi kama kina dada tumekataa, kufata tamaduni zilizopitwa na wakati tumekataa.
Sipoa anavunja damu wakati wa kujifu.
Ndio baadhi ya vijana waliojitolea kuhakikisha wenzao wa kike wanakamilisha elimu. Wanatumia sanaa ya muziki si tu kuwatumbuiza wanakijiji, bali pia kuendeleza kampeni dhidi ya mila na desturi zinazohujumu elimu na haki ya mtoto wa kike katika maeneo ya wafugaji.
Kama vile tunakuanga na harmful practices cultural kama FGM, early marriages. Hasa siku ya leo ndo ile siku wametupea chance kukuja kujieleza na kuwakataza, tumekataa, tumekataa.
Mambo ya mimba za mapema na kuweza kuhamasisha jamii kuwa pia mtoto msichana anastahili kuweza kusoma na kuweza kuwa mtu wa muhimu katika jamii.
Kundi hili chini ya mwavuli wa Declares Inspiration Group katika kaunti ya Pokot Magharibi limetumia sherehe za kukaribisha mwaka mpya kuzunguka vijijini ili kutoa hamasisho kwa umma na kuhakikisha kuwa wenyeji wanawapeleka watoto wao shuleni Jumatatu wiki ijayo.
Ile talent yao iweze kutumika ili kuleta ile development. Our motto ni kwamba art for sustainable development.
Vijana hawa ambao wengi wao ni wasanii wanaoibuka wanaitaka serikali pia kufadhili juhudi zao, kwani licha ya kujitolea kuwa kielelezo na kuhakikisha kuwa mtoto msichana katika jamii ya wafugaji wanapata haki za kimsingi, wanakabiliwa na changamoto ya kifedha kuzunguka vijijini.
Sababu serikali ndio wako na rasilimali nyingi zaidi, waweze kusaidia wasanii ili sisi wenyewe tuweze kujipatia kipato cha maana ambayo itasaidia kujenga maisha yetu.
Utafiti uliofanywa na shirika la DSW unaonyesha kuwa asilimia 26.4 ya wasichana hupachikwa mimba kila mwaka katika kaunti ya Pokot Magharibi, huku asilimia 71.1 wakipashwa tohara ikiwa vikwazo kwa elimu ya mtoto wa kike katika eneo hili. Vijana hawa wanasema kwamba japo wameweka mikakati ya kuhamasisha umma umuhimu wa kumpeleka mtoto msichana shuleni, wanavitaka vyombo vya madola kukaza kamba dhidi ya mila na tamaduni zilizopitwa na wakati. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.